Nauliza sipati jibu. Kifo ni usingizi usio na tatizo, pumziko ambalo halina uchungu.
Yesu akawahakikishia ndugu za Lazaro hajafa, amelala. Amka Lazaro, kaamka toka kaburini.
Kifo ni nini jameni? Mwenzangu nauliza sipati jibu. Kifo ni usingizi usio na tatizo, pumziko ambalo halina uchungu.
Yesu akawahakikishia ndugu za Lazaro hajafa, amelala. Amka Lazaro, kaamka toka kaburini.
Muwe na tumaini kuwa siku Bwana Yesu atakapokuja tutafufuliwa, kama vile Lazaro alivyofufuliwa baada ya kulala siku 4 kaburini. Muwe na tumaini kuwa siku Bwana Yesu atakapokuja tutafufuliwa, kama vile Lazaro alivyofufuliwa baada ya kulala siku 4 kaburini.
Ingawa magonjwa na vifo vyaongezeka, tumtumaini Mwokozi wetu. Tuliowapoteza tutaonana nao, tuwe na imani arejeapo. Baada ya siku 4 kaburini, ndugu Lazaro kafufuliwa. Nasi tumtumaini Mwokozi wetu, majaribu yote tutayashinda. Ingawa magonjwa na vifo vyaongezeka, tumtumaini Mwokozi wetu. Tulowapoteza tutaonana nao, tuwe na imani arejeapo. Baada ya siku 4 kaburini, ndugu Lazaro kafufuliwa. Nasi tumtumaini Mwokozi wetu, majaribu yote tutayashinda.
Muwe na tumaini kuwa siku Bwana Yesu atakapokuja tutafufuliwa, kama vile Lazaro alivyofufuliwa baada ya kulala siku 4 kaburini. Muwe na tumaini kuwa siku Bwana Yesu atakapokuja tutafufuliwa, kama vile Lazaro alivyofufuliwa baada ya kulala siku 4 kaburini. Muwe na tumaini kuwa siku Bwana Yesu atakapokuja tutafufuliwa, kama vile Lazaro alivyofufuliwa baada ya kulala siku 4 kaburini. Muwe na tumaini kuwa siku Bwana Yesu atakapokuja tutafufuliwa, kama vile Lazaro alivyofufuliwa baada ya kulala siku 4 kaburini. Muwe na tumaini kuwa siku Bwana Yesu atakapokuja tutafufuliwa, kama vile Lazaro alivyofufuliwa baada ya kulala siku 4 kaburini. Muwe na tumaini kuwa siku Bwana Yesu atakapokuja tutafufuliwa, kama vile Lazaro alivyofufuliwa baada ya kulala siku 4 kaburini.